Familia, baba na mama ni vioo vya familia.
Yeah.
Memba kwenye ile familia ambayo mostly ni watoto waliozaliwa kwenye ile familia, wanajifunza kutoka kwenye hivyo vioo.
Watoto wa familia. Yeah. Ndio.
Kila asubuhi wakiamka wanaangalia hivi vioo baba na mama vinafananaje.
Yeah, baba na mama, yes. Ndio.
Wanaangalia ownership yao ilivyokaa, chain of command ilivyokaa, behavior zao zilivyokaa.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Wanaangalia, wanajiangalia kama kwenye kioo.
Ndio.
Yaani kama ni mtoto wa kiume akiangalia hivi, anaangalia mwanaume ambaye ni baba, ambaye ndio kioo chake, anajifunza kwake.
Mhm. Ni baba. Yeah. Yeah.
Baba anazungumzaje?
Yeah.
Ukiangalia, angalia watoto wote. Okay, mimi ninavyozungumza hivi, nikiwa nazungumza hapa na baba yangu akija hapo, akiwa anazungumza, huwezi kutofautisha.
Yeah. Unaisikia
Nasikia. Kwa nini? Yaani kuna wakati mwingine mimi nikizungumza nahisi kama baba yangu anazungumza kutokea ndani.
kutokea ndani yako.
Kwa nini? Kwa sababu mimi ni image yake.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo baba yangu alivyo au alivyokuwa ndio mimi nilivyo leo.
Yeah. Mm. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu nilichukua muda mwingi sana kuangalia kioo chake.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo vita hiyo iko hivyo kwamba ni vita ya mapokeo kutoka kizazi mpaka kizazi mpaka kizazi mpaka kizazi.
Ndio. Yeah. Hata kizazi. Ndio. Yeah. Ndio.
Wanasema siku hizi maadili yameharibika sana, hakuna maadili.
Mm. Mm.
Watoto siku hizi wameharibika sana, hawafai.
Mm. Mm.
Na mostly tunasingizia TV.
Watoto. TV, yes.
TV ni vitu vilivyorekodiwa kutoka kwenye vitu vilivyopo.
Yeah, yeah, yeah.
Si kama umenielewa.
Umeongea sana mzee.
TV ni kitu kilichorekodiwa kwenye kitu kilichopo. Sasa hicho kilichopo kimetokea wapi?
Yeah.
Kwa hiyo tusisingizie TV.
Kimetokea wapi? Sosi yake iko wapi?
Source yake iko wapi?
Yeah, yeah.